Bwana ni mwema. Tunamshukuru tena Mungu kwa muda na wasaa huu tunapokuja kwa ajili ya kuendelea na majifunzo ya lesoni. Karibuni tena popote pale mlipo wapendwa ambao mnatufuatilia katika darasa letu hili kwa njia ya mtandao kupitia RJ Hope TV. Tunashukuruni sana. Na sasa tunapoingia katika majifunzo haya katika somo la 4, baada ya kufanya masomo matatu ya mfululizo wa lesoni yetu hii ambayo tunajifunza namna ya kutafuta marafiki, na hawa marafiki ni kwa ajili ya Mungu. Somo letu kwa siku hii ya leo linasema nguvu ya maombi, kuwaombea wengine. Naam, kabla hatujaiangalia hii nguvu ya maombi, na kusihi tuombe. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya neema yako kuu. Na sasa tunapokuja kujifunza nguvu ya maombi na siri kubwa ya kuombeana, utujazi na kutupatia hekima yako, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Nguvu ya maombi, kuwaombea wengine. Fungu kuu ama fungu la kukariri linatoka Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16, nalo linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Katika somo hili tutaenda kujifunza mambo kadhaa, na moja kati ya mambo ambayo tutajifunza ni mbinu na siri hii ya kuwaombea wengine. Zipo hoja za msingi ambazo tutajifunza katika somo hili, na moja ya hoja ambayo natamani tuelewe ni kwamba haya maombi yana nguvu kwa namna gani na kanuni zipi ambazo zinapaswa tuzifuate tunapowaombea wengine. Ni kweli tunaweza kuomba kwa ushirikiano ama maombi ya pamoja, lakini je, katika hayo maombi ya pamoja tunawaombea wengine ama katika maombi binafsi tunawaombea wengine? Tunao watu ambao tunaweza kuwataja katika maombi yetu na kuombea shida zao na Mungu akazisikia. Katika somo hili tutaweza kuangalia kanuni hizo ambazo tutazianisha kadri tutakavyoendelea kujifunza somo letu. Katika siku ile ya Jumapili tunayo hoja ambayo inazungumzia juu ya pambano kuu na kwa nini pambano hili la kiulimwengu, pambano ambalo limebainishwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 9 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, sawia na Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4. Hili pambano kuu ni dhahiri kwa sababu ni pambano kati ya wema na uovu, ni pambano kati ya Kristo na Shetani. Naam, ni pambano kati ya nguvu za giza na nguvu za nuru. Nalo ndilo ambalo linaendesha ama liko nyuma ya pazia ya mambo yote yanayotendeka ulimwenguni. Sasa kwa nini tujifunze juu ya pambano kuu ama kwa nini mwandishi agusie pambano kuu? Jambo ambalo Mungu hawezi kufanya katika ulimwengu huu ni kuingilia uamuzi wetu, kwamba wanadamu tumeumbwa na utashi ama na uhiari wa kuamua mambo. Sasa ile hali ya kuwa na uhiari wa kuchagua, aidha tuchague mema ama mabaya, Mungu ametupatia, ingawa habari ya kuwa upande wake yeye ametueleza mazuri yaliyoko kwake na mabaya yaliyoko upande ule mwingine wa mwovu. Kwa hivyo ni mwanadamu kusimama katikati na kuchagua aidha anakaa upande gani. Kwa hiyo Mungu ana sifa moja ya kutoingilia utashi wetu wa nguvu ya maamuzi. Mwandishi amedokeza kidogo hapa, anasema jambo ambalo Mungu hawezi kufanya ni kushinikiza dhamiri. Matumizi ya nguvu ni kinyume na ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hawezi kulazimisha mtu kufanya uamuzi. Kwa hiyo tunaposhughulika katika somo hili linalohusiana na kuwaombea wengine, inatupasa kuwa wanyenyekevu, kukiri kuwa hatuelewi kikamilifu utendaji wa Mungu, ingawa tunapaswa kuchagua upande wa Mikaeli, upande wa mshindi ambaye ni Yesu Kristo.
Jumatatu, Yesu Mwokozi ambaye ni kuhani mkuu na ni mwombezi wetu. Kanuni gani ambazo Yesu alizitumia katika maombi yake? Vitabu hapa vimeorodheshwa, lakini yapo mambo kadhaa ambayo natamani tuyagusie kidogo. Tutasoma kitabu cha Luka sura ile ya 22. Luka sura ya 22. Yapo mambo hapa tutajifunza juu ya kanuni ambayo Yesu aliitumia katika kuwaombea wengine. Luka 22 mstari ule wa 31 na 32. Kumbuka ya kwamba Yesu ni mwombaji, amekuwa ni mtu wa maombi kwa muda mrefu. Siku zote alipokuwepo hapa duniani aliishi kwa maombi. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa 21 utaona ya kwamba Yesu alikuwa akijitenga, anaenda faragani, anaomba, na wakati mwingine aliwachukua hata wanafunzi kadhaa akaomba nao kama maombi ya vikundi ama ya kirafiki. Lakini habari ya Luka sura 22 mstari wa 31 hadi 34 inamzungumzia Petro. Naam, naomba tusome. Anasema, akasema nani huyu Yesu? Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe. Haleluya. Mstari wa 32, sikiliza kwa makini mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa masomo haya. Mstari wa 32, Yesu anasema, anamwambia Petro, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Jambo lenye mguso wa pekee kusikia matamshi kutoka katika kinywa cha Yesu Kristo ya kwamba anakuombea. Tena nani? Wewe. Naam, kwa jina. Petro alitajwa na Yesu kwa jina ya kwamba Petro, ninakuombea imani yako isitindike, usiweze kushindwa na majaribu. Alitabiri, aliona shida inayoweza kumjia Petro pamoja na wengine. Akaendelea kumweleza Petro, anasema nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kanuni ambayo tunaipata hapa ambayo ni njema na ni kanuni kuu mojawapo ya kuwaombea wengine ni kuwaombea kwa kutaja jina. Waombee marafiki kwa kuwataja majina yao. Na katika kuwataja majina yao ni muhimu zaidi utambue pia haja zao. Lazima uelewe ya kwamba wana shida gani. Kama vile Yesu alivyotambua kwa Petro ya kwamba huyu ni dhaifu, anaweza kukengeuka wakati wowote, na hivyo Yesu akamwombea. Naam, Petro huyu alikuja akawa mhubiri mashuhuri katika enzi za kanisa la mitume. Zipo sifa pia ambazo ama hoja mbili tunazoweza kujifunza kupitia maombi ya Yesu. Zimeelezwa katika mwongozo wa kujifunza Biblia wa walimu. Katika maelezo ya mwalimu huku, ufafanuzi kwa mwalimu, anasema kwamba kuna mambo matatu ya kuzingatia kuhusu maisha ya Yesu ya maombi. Jambo la kwanza, Yesu alikuwa na wakati maalum wa kuomba, mambo ambayo tunaweza kuiga hata sisi, tunaweza kufuata mfano huo. Uwe na wakati maalum wa kuomba. Mara nyingi aliamka alfajiri na mapema na kutumia muda akiwa peke yake pamoja na Mungu katika ukimya. Jambo la pili, alikuwa na mahali pa kuombea. Alikuwa na mahali pa kuombea. Na katika kuomba kwake Yesu alitamka kwa sauti. Nilipokuwa najifunza habari hii, wengi wetu tunaamini ya kwamba maombi ya kimoyomoyo ati ndiyo yana mashiko zaidi, ati ndiyo yanaweza kusikiwa moja kwa moja na Mungu. Je, habari hii ni kweli? Yesu ametufundisha kanuni ya kutamka kwa ushindi. Yesu ametufundisha kanuni ya kutamka kwa ushindi. Tamka ombi lako kwa ushindi. Sikiza maelezo hapa kwa mwalimu, anasema wakati mmoja wanafunzi walimsikia Kristo akiomba na waliguswa sana na maombi yake, na ndiyo maana wakamuuliza, Mwalimu, utufundishe namna ya kuomba. Kuna jambo maalum kuhusu kuomba kwa sauti. Unapaswa uombe kwa sauti linalosaidia mawazo yetu yasitangetange. Tunapokuwa na wakati maalum wa kuomba, Mahali pa kuombea na kumwaga mioyo yetu kwa Mungu kwa sauti, maisha yetu ya kuomba huwa na maana zaidi. Hatupaswi kuwa na wasiwasi kuwa shetani atasikia maombi yetu kwa sauti. Ellen G. White anasema kwa kusikia sauti ya maombi ya dhati, jeshi lote la shetani hutetemeka. Kwa hivyo unachohitaji katika maombi yako si kuomba kimoyomoyo wala si kuomba kwa sauti. Unahitaji uwe na ombi la imani, unahitaji kuwa na ombi la dhati, unahitaji kudhamiria juu ya hoja ambayo unaitoa kwa Mungu wako, kama vile Yesu alivyokuwa na wakati maalum, kama vile Yesu alivyokuwa na muda maalum wa kuomba, akaomba kwa sauti, tena kwa kutaja majina ya watu aliyokuwa anawaombea. Kwa hiyo kanuni ambayo tunaweza kujifunza hapa ni kuwaombea wenzetu kwa majina. Sijui kama wewe hapo unaye rafiki yako, unaye ndugu yako, unaye jamaa yako ambaye huwa ukipiga magoti, ambaye huwa ukiingia katika sala zako unamwombea. Tujifunze pia maombi ya Paulo. Paulo mtumishi wa Mungu naye alikuwa ana hii kanuni ya kuwaombea wengine. Aliwaombea watu ambao walikuwa wameongoka na katika makanisa ya Waefeso, wa Filipi na wengineo ambao walikuwa akiwatembelea. Na siku ya leo tutasoma maombi ambayo aliombea kanisa la Wafilipi. Wafilipi sura ya kwanza, aliandika waraka wake huu ama barua yake hii kwa Wafilipi, akawatumia Wafilipi, na Wafilipi walipoisoma ile barua ilikuwa inahusu maombi ya Paulo. Na katika maombi haya Paulo juu ya kuwaombea hawa watumishi wa Mungu alitaja haja zao. Kuna kanuni kadhaa ambazo tunaweza kujifunza hapa. Sikiliza maneno haya alafu nitagusia baadhi ya mambo muhimu sana. Mstari ule wa kwanza unaeleza Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Mstari wa tatu, ombi ama barua ya Paulo inaanza. Anaanza kusema ni namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Paulo alikuwa anawakumbuka hawa watumishi wa Mungu kule Filipi. Mstari wa 4, siku zote niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha. Paulo alikuwa akiwaombea watu wa Mungu kule Filipi kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Mstari wa 7, vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu, kwa sababu ninyi mmo mioyoni mwangu, ninyi mmo moyoni mwangu. Paulo anawahakikishia hawa watu wa Filipi ya kwamba wako moyoni mwake, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Mstari wa 8, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo. Na hii ndiyo dua yangu. Dua ya Paulo inasemaje? Kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu. Mstari wa 10, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali imejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu wa sifa ya Mungu. Yapi tunaweza kujifunza juu ya ombi la Paulo kwa Wafilipi? Jambo la kwanza, Paulo aliwaombea Wafilipi katika sala zake. Jambo la pili, Paulo aliwaweka moyoni mwake hawa watu wa Filipi, alizingatia, aliwawaza, na jambo lingine aliwaombea, na zaidi ya kuwaombea aliwatambulishia kitu anachowaombea. Sikiliza mstari wa 9, anasema na hii ndiyo dua yangu kwamba Pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Unapomwombea mtu, unapomwombea rafiki yako, hakikisha ya kwamba unapata fursa ya kumtambulishia ya kwamba unamwombea nini. Sio dhambi, ni jambo lenye haki. Kwa mfano, unaweza kunamwombea kwamba nakuombea rafiki yangu ushinde katika jaribu hili, na kuombea rafiki yangu ufanikiwe katika hatua yako, na kuombea rafiki yangu uwe na jambo fulani kadha wa kadha. Mtambulishie, mweleze yule unayemwombea. Na mstari wa 10, Paulo aliwabainishia yale wanayoweza kuyapata baada ya kujibiwa maombi yale, ya kwamba wanapaswa kutenda yaliyo mema sawasawa na mapenzi ya Mungu, ya kwamba tunapowaombea watu si kwamba baada ya kuwaombea ati wanafanikiwa tu hivi hivi. Hapana, nao pia wana wajibu fulani wa kutenda, wanapaswa kuishi sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo ombi la Paulo lina nguvu ya kipekee. Vile vile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15, pale kuna ombi pia la Paulo kwa Waefeso ambalo pia Paulo aliwabainishia kwamba anawaombea nini. Unapokuwa na ndugu yako unamwombea, tambua mahitaji yake, mfanye awe rafiki yako, alafu pia mweleze ya kwamba unamwombea nini na Mungu atasikia. Jumatano tunakumbushwa ya kwamba katika pambano hili kuu ipo mamlaka inayotenda kazi kinyume na mapenzi ya Mungu. Na mamlaka hii tulijifunza wakati tunachunguza robo ya kwanza ya lesoni ile ya Danieli. Tukajifunza ile Danieli sura ya 10, wakati mtumishi wa Mungu Danieli alipokuwa akiomba tena kwa bidii kwa muda wa majuma matatu, na alikuwa akiombea haja ambazo sio zake. Danieli huyu alikuwa akiomba kwa ajili ya taifa lake Israeli. Aliomba kwa sababu wakati ule Israeli walikuwa utumwani kule Babeli. Baada ya muda ule wa miaka 70 uliotabiriwa na nabii Yeremia, muda ulikuwa ukiyoyoma, ulikuwa ukiwadia na majira yakitimilika, na ndipo Danieli akamsihi Mungu katika utimizwaji wa ahadi hiyo. Lakini sawa sawa na neno hilo la kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 14, tutasoma hapo tuone juu ya ombi la Danieli. Anasema hivi: natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia mkono wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13 anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Habari hii tunaifahamu vizuri, na kama umesahau unaweza kulipitia somo lile la Danieli sura ya 10, ya kwamba katika vita vyetu vya kiroho ipo nguvu ya giza, ipo nguvu ya ibilisi ambayo inatenda kazi kutupinga. Wakati Danieli anaomba kwa muda ule wa majuma matatu, jibu limetolewa hapa na malaika aliyemgusa ya kwamba tangu siku ile ya kwanza Danieli anaomba, maombi yake yalisikiwa. Na kama yalisikiwa, nini kilifuata kwa muda ule wa siku 21 ndipo jibu liletwe moja kwa moja kwa Danieli?
Kilichokuwa kinafanyika ndani ya muda wa siku 21 ni mchakato wa Mungu kumrekebisha yule Koreshi ambaye alikuwa ni mfalme wa Wajemi. Alikuwa akifanya mchakato ndani ya moyo wa Wajemi. Naam, alikuwa akipambana na mkuu wa ufalme wa Wajemi ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo hata kwenye maisha yetu ya siku hizi tusije tukasahau, na ndiyo maana maombi yana umuhimu mkubwa sana. Yana umuhimu mkubwa sana ili kusudi tuweze kushinda. Lakini je, unaweza ukajiuliza, sasa ninapokuwa ninamwombea rafiki yangu ama katika maombi yangu, vipi ni vipaumbele hasa? Vipi ni vipaumbele hasa ambavyo ninaweza kuviomba? Vitabu viwili ndani ya Biblia vimetubainishia haya mambo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 12 kimetueleza maneno ambayo ni ya msingi sana. Samueli wa kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 23 anasema maneno kama haya. Mstari wa 23, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Kwa hiyo lipo jambo lenye busara katika maombi yetu, kama ambavyo Danieli alisema. Pia Ayubu alisema ya kwamba jambo la pekee katika maombi yetu ni kutoa haja za wengine, ni kutoa mahitaji ya wengine, ni kuwapatia vipaumbele marafiki zetu, sio sisi wenyewe. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na ubinafsi tunapokuwa tunaomba. Maelezo ya mwandishi hapa nasema tunapoombea wengine tunakuwa mifereji ya baraka za Mungu. Yaani utaratibu wa Mungu kumbariki mtu unayemwombea uko hivi. Wewe uliyeomba ndiye unakuwa ni kipitishio cha majibu, ni kipitishio cha mibaraka ambayo inaenda kwa yule rafiki uliyemwombea. Kwa namna hiyo Mungu anapojibu yale maombi, ya mibaraka inapita kwako. Baada ya hapo anafikiwa yule uliyemwombea. Ingawa wewe hukuomba kwa ajili yako, unapoomba kwa wengine, wewe nawe unabarikiwa. Sikiliza maelezo hapa chini, anasema Mungu anatiririsha mto wa maji ya uzima kutoka katika kiti chake cha enzi mbinguni kupitia kwetu hadi kwao. Majeshi yote ya shetani yanatetemeka yanaposikia sauti ya maombi ya dhati yanayofanywa kwa ajili ya wengine. Nabii anaeleza hivi, shetani hawezi kustahimili watu wanapomwomba mpinzani wake mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo, kwa kuwa anaogopa na kutetemeka mbele ya nguvu na utukufu wake. Majeshi yote ya shetani hutetemeka anaposikia ombi la dhati. Sijui kama ombi lako ni la dhati. Sijui kama maombi yako ni ya imani. Fungu letu la kukalili lilitukumbusha jambo nyeti sana ambalo ninapoelekea kuhitimisha somo hili, naomba nikazie mambo kadhaa. Sijui kama ombi lako linakuwa na mtindo wa namna hiyo. Tafakari vizuri fungu la kukalili, hasa sentensi ya mwisho. Inasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hivyo kabla ya kuomba kuna hatua ambayo inapaswa ipitiwe, ama hatua ambayo kila mmoja anapaswa kuifaulu ni kuwa mwenye haki. Na kuwa mwenye haki ni nini? Ni kuwa vyema mbele za Mungu. Na wewe peke yako huwezi kuwa mwenye haki mbele za Mungu usipokuwa na ile haki ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umkubali Yesu kama mwombezi wako. Awe kati yako ambaye anaweza kukuwasilisha wewe mbele za Mungu kama mwenye haki. Na hivyo unapokuwa unaomba maombi yako uwe mwenye haki, maana yako kubalike mbele za Yesu Kristo, matendo yako yawe yenye haki, na ndipo maombi yako yatasikiwa. Naam, uombe pia kwa bidii kama alivyoomba mtumishi Danieli. Na mwisho, Tunakumbushwa siku ile ya Ijumaa ya kwamba tunapowaombea wengine, Mungu huheshimu sana maombi ya namna hiyo. Na anatukumbusha ya kwamba yawezekana rafiki yangu umewahi kuomba muda mrefu, miaka mingi, aidha muda hata wa ile haja uliyoiombea hauoni mabadiliko. Umemwombea labda rafiki yako, umemwombea mzazi wako, umemwombea jirani yako, lakini unaona mbona mambo yako vile vile. Atambua ya kwamba unapokuwa unaomba, kama ombi lako ni la dhati, haliwezi kupotea. Mungu yuko katika utendaji. Yawezekana atajibu ndani ya siku 21 kama kwa Danieli, yawezekana kwa muhula wa miaka kadhaa, yawezekana kwa mazingira tofauti tofauti ambayo Mungu anaweza akajibu. Sikiliza maneno ya nabii, anasema ombi la imani halipotei, lakini kudai kuwa litajibiwa daima katika namna ile ile na kwa kupata kitu kile kile tunachokitarajia ni kujidanganya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tuna ombi la imani. Tunapaswa kuamini ya kwamba kila ambacho tunamwomba Mungu kitatoa matokeo. Lakini kudhani ya kwamba kama ambavyo tumeomba ndivyo Mungu ajibu hivyo ni kujidanganya. Kwa Mungu anatupatia kila ambacho kinatufaa na kwa wakati unaotufaa. Mungu na atubariki. Tunapoendelea kutafakari na kuchukua uamuzi wa kuwa na marafiki, anza sasa. Kama ulikuwa hujawahi kumweka rafiki yako, ndugu yako na jamaa yako kwenye orodha ya kumwombea, kwa sababu ni hatua njema ya kufanya marafiki kwa ajili ya Mungu. Ni hatua ambayo inahitajika katika uongoaji roho. Ombea ndugu zako, ombea marafiki zako, ombea majirani zako, ombea hata wale ambao unaishi nao na kufanya kazi nao katika maeneo ya kazi zako. Na ukifanya hivyo kwa kuombea kwa majina, Mungu atatenda jambo. Bwana na atubariki sana. Juma lijalo tutajifunza ushuhudiaji unaowezeshwa na Roho. Na tunapohitimisha somo hili, ni kualike tuweze kuomba.
Omba hapo mkuu.
Tunasema asante Mungu kwa kuwa nasi katika somo hili. Tumejifunza kanuni yenye mbaraka katika maombi ni kuwaombea wengine. Tupatie moyo huu mkuu wa kuwaombea wengine, na kama tulikuwa tunafanya hivyo, endelea kututia moyo zaidi, na kama tulikuwa bado, tushawishi tuingie katika huduma hii njema ya kutenda kazi pamoja na wewe kwa njia ya kuombea marafiki zetu. Bwana na awabariki nyote ambao tumeshiriki katika somo hili, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.